Hili ni eneo la makaburi ya zamani ambalo lilitengwa na mamlaka hiyo kwa ajili ya maziko, lakini kwa sasa limejaa na kuachwa bila kufanyiwa usafi kwa muda mrefu, hali ambayo inadaiwa kuleta hofu kwa wananchi na wanafunzi kutokana na kugeuka kuwa msitu.
Kwa sisi wanafunzi tunaosoma shule Mapinduzi Day Secondary School, tuko karibia na makaburi ambayo yanaathiri wanafunzi. Wakati wa usomaji tunakuwa na hofu, tunaweza kutana na wanyama wakali kuathiri wanafunzi. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali iweze kutusaidia kuyaondoa au kufanyia usafi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi wameiomba mamlaka kutenga eneo lingine ili wapate sehemu ya kuhifadhi miili ya wapendwa wao.
Kwa kweli hali ya makaburi sasa hivi ni mbaya kutokana na jinsi mavichaka yalivyotanda humu ndani. Yaani zamani tulikuwa tunafyeka na wananchi walikuwa wanafyeka, kwa ujumla ilikuwa safi, lakini kwa sasa yamekuwa ni msitu mkubwa, hata sehemu ya kuzika yenyewe haipatikani. Lakini pia haya makaburi yameshajaa, hakuna nafasi tena ya kuzikia watu. Sasa wanazika juu ya watu wengine kwenye makaburi mengine.
Ukiangalia kweli kuhusu ile swala zima la kuhusu makaburi pale juu, ni kweli yamejaa, na sasa hivi kumekuwa na vichaka vingi na inakuwa ni hatari hata kwa sisi wafanya biashara wadogo wadogo, sababu tunaweza tukapita pale tukakabwa na nini, mambo kama hayo. Kwa hiyo tulichokuwa tunaiomba halmashauri wangetutengea eneo jingine ili tuweze kuwastiri wenzetu, ila kwa maeneo yale pale naona sio sahihi.
Watu kifikia jioni hapa watu wanakabwa mashati na kupigwa. Kwa hiyo tunaomba tu mamlaka mtusaidie hii kazi kwa kusafisha makaburi yetu tunayozika watu wetu wapendwa, wawalale sehemu mahali pema.
Kwa sasa sio nzuri kiujumla, uchafu umekuwepo. Ina maana hata zile siku za kuweza kuja kuwatembelea, kutembelea visiting na ndugu zetu inakuwa ni ngumu, tunapata wakati mgumu. Kwa tuliomba tuweze kupaza sauti kwa mamlaka husika, tuweze kushirikiana na jamii yote inayozunguka eneo hili la Mugumu mjini, tuweze kuboresha makaburi ya ndugu zetu.
Kufuatia hofu ya kuongezeka kwa wananchi juu ya kupoteza kumbukumbu ya makaburi ya ndugu zao, makamu mwenyekiti wa mamlaka hiyo Mikidadi Idi anaeleza hatua ambazo wamezichukua mpaka sasa.
Na kumekuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa wananchi kuhusu makaburi kujaa, lakini pia na kuonekana pamekuwa ni kichaka. Sasa kutokana na jamii yetu kwenda kufanya usafi, tumekuwa na mipango mbalimbali ambayo tumeshazungumza na viongozi wa wilaya, hususan mkuu wa wilaya na mkurugenzi, na tumekuwa tumekaa vikao na kupitisha bajeti mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata maeneo mengine ya makaburi. Na mpaka 2018 2019 tulikaa kwa ajili ya kupitisha bajeti ya kupata makaburi maeneo mengine mapya ya makaburi. Bahati mbaya halmashauri kwa sasa haina hilo fungu, na ndio maana tunaendelea kusisitiza kwamba tupate fungu kwa ajili ya kupata eneo jingine jipya la makaburi. Kipindi hiki cha mwisho wa mwezi wa usafi, basi kutatolewa tangazo kwenye maeneo yetu yote ya kata zote nne kwa ajili ya kwenda kufanya usafi katika maeneo hayo ya makaburi.
Kutoka Serengeti, Sospeter Mabirika, Star TV.